Mamdogo, mbona mimi sielewi? Imewezekanikaje mamdogo? Na we umeruhusu vipi mamdogo? Inawezekanaje kaka ameamka sasa hivi hataki hata kutuona, eti anataka mke wake. Mke gani yule mamdogo? Kama hajamwekea dawa, mi nakwambia mamdogo, wewe umechelewa sana. Ina maana mamdogo, uone hapa kuna mchezo ambao unachezewa. Kaka wa kuamka na kutaka, yani yule mwanamke yule ndo mtu wa kuona, yani sisi hatuwezi kumsalimia kabla yule mwanamke hajaja. Mamdogo, unaruhusu vipi hii hali? Yaani kaka Lari sasa hivi umemruhusu akupande kichwani sasa. Huyu si mtoto wako umemzaa? Mamdogo, unashindwa kumpangia ratiba wewe. Unashindwa kumwelewesha akakuelewa. Mamdogo, kuna kitu hapa. Huyu mwanamke ameshamwekea kaka dawa na ukizubazuba, hey, mamdogo umeisha. Mamdogo, hutopata hata shilingi 100 ya huyu mtoto wako. Mamdogo, yani nakuonea huruma mamdogo, fanya kitu. Hey, mamdogo. Yani hata mimi dada yake nimekuja hospitali hajashangaa tujaonana miaka mingi.
Yaani Kendi, bora umejionea mama, bora umejionea. Yaani hivi ndo vitu ambavyo huwa nakaa navyo na lala navyo. Lari mwanangu nimembeba tumboni, sasa hivi amesahau. Yaani yule mwanamke ni nyoka, nikikwambia ni nyoka namaanisha mwanamke ametaka kumuua, na mwanamke sasa hivi ndo anamtaka tu, yaani aje amsalimie. Sisi sio watu tumekuja mama. Eti mama, we unaweza ukaamini mambo kama hayo? Hayo ndo mapenzi yameama, eh? Amehamisha mapenzi kwa mke wake. Huyo mke wake ametumia vidawa. Wasichana wa siku hizi wanatumia dawa. Wewe Kendi ni shahidi, eh? Aache kunipenda mimi mama yake. Lari anajua namna gani ambavyo tumepata taabu. Yaani anakuja kumpenda huyu mwanamke ambaye haeleweki, hana mbele wala nyuma, eh? Uniambie kweli mwanangu ajalogwa? Uniambie ajalogwa? He, Kendi, Kendi mama, Kendi mama. Lari wa kunifanyia haya mbele ya dokita, ananiambia nimwite mkewe. Ni mama gani anaweza akafanya vitu vya namna hiyo, eh? Lari kama sio kunivua nguo mimi mama yake, kwamba sina thamani, si ndivyo ameona? Wakati Lari anakuja nyumbani, mimi napika, naingia jikoni, eh? Nimeona huyu mke ni mchafu mchafu, namfulia mwanangu, nampigia pasi. Lari mimi leo anasema nimwite mkewe. Ina maana mkewe ndo ana uwezo wa kuongea na yeye kuliko sisi ndugu zake. Anajua sisi ni ndugu zake, anajua tuwezi kumtenga. Mwanamke anaweza akaondoka muda na wakati wote, lakini mimi mama yake nitakuwepo pale mpaka kiama chake. Lari alijui hilo. Lari hajawahi kupitia shida. Lari wangu sijui ni nini kinamzuzua. He, hizi ni dawa jamani, hizi ni dawa. Kina mama wenzangu waje waniambie ni kitu gani kinaweza kutokea cha hivi.
Mamdogo, hapa inabidi tufanye jambo. Inabidi tufanye jambo mamdogo. Mamdogo, hata ukikaa ukizungumza ukifanya nini, kama ameshaikiwa dawa hawezi kukusikiliza. Kashapumbazwa, kashapumbazwa. Wasichana sasa hivi nawajua. Dakika sifuri nyingi mamdogo. Sasa sikiliza nikwambie mamdogo, hakuna mapenzi ya design hiyo. Yaani Lari mimi ninavyomjua alivyokuwa nakupenda mama yake, alivyokuwa nakupenda, yani ukikaa kidogo tu anakuzungumzia mamdogo. Anawezaje kufanya mambo haya eh? Na huyo mwanamke kweli kama alikuwa anampenda mume wake, si alikuwa aje hospitali muda na wakati wote? Mbona yeye hayuko hapo hospitali? Kaenda kwenye kazi zake, na maana anajali kazi zake kuliko mume wake. Angalia sasa, kashamgeuza kaka yetu zoba. Mamdogo, mwanao amekuwa zoba mwanangu. Mamdogo, sijui hata nisemeje. Sijui nisemeje kaka Lari jamani, mbona amepotea vibaya jamani? Angaliagi na koo nyingine za kuoa, hizi koo nyingine za kuoa sizo. Unaweza ukajibebea ndo vitu kama hivi sasa. Mamdogo, ushabeba mavi, gunia la mavi hili mamdogo. Hebu mamdogo tufikirie.
Mama, maisha yatakuwaje sasa? Hivi kweli mbona dunia inaweza ikakugeukia baada ya masaa kadhaa? Mama, sasa hivi tunaenda wapi? Eh? Mama, kote huko, yani kote hawatutaki. Mama, tutaenda wapi? Mimi mama nimeshaharibu huko. Hata ada hata nini silipiwi tena. Hata bima nimenyang'anywa. Hata ila ya shule haingii. Mama, ni nini sasa tutafanya mama yangu? Eh? Wewe ndo kwanza hivyo ndo umeshafungua mibandeji, sijui bado unaumwa, sijui umepona. Eh? Hospitali ndo kama hivyo umeshafukuzwa. Mama, safari yetu ya maisha inaanzia wapi? Mbona tunakuwa na hali ngumu hivi, dunia haitupendi? Mama, mimi ninachoona twende turudi kijijini, tukatafuta sehemu ya kujibanza tukae. Huku mjini kumeshakuwa sasa ni mambo ni mengi na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutusaidia mama yangu. Yaani inavyoonekana watu wanataka hata leo hii ufe.
Na mama ninavyoona watapita na wewe. Yaani nisiposimama na wewe, mama, parapanda itakulilia. Inabidi nisimame na wewe mama.
Yaani mwanangu, afadhali hata wewe ndo ambaye kidogo huwaga nikipata matatizo nina mtu wa kuzungumza naye. Huyo dadako, yaani dunia itampiga sana. Tokea naumwa nimelazwa pale hospitali, hajatokea hata mara moja, hata mara moja. Ana mama mwingine, ana mama mwingine. Yaani ya kusoma ndo ameona kwa maana. Ha? Sikiliza nikwambie Rosi, tutapambana hapa hapa mjini. Ni lazima tufanye mpaka watu wote waliotusababishia uchungu walipe. Kwa nini tukimbie? Tukikimbia tumeonyesha roho ya udhaifu. Sisi sio dhaifu, tutapigana mwanangu. Yaani sitokubali hivi. Dunia ina mambo mengi. Dunia imenifundisha kitu. Dunia hakuna ndugu, yaani unasimama mwenyewe tu. Uf, jamani Joyce. Hey, kama nisingekuzaa mwanangu ningeenda wapi? Afadhali tunashauriana mawili matatu.
Sasa sikiliza nikwambie, huku msituni ndiko aliko Marco. Tafuta Marco huku msituni. Na kwa taarifa yako, ukifikiri utapanda kwenye gari yangu nikurudishe, imekula kwako. Nataka upate uchungu ambao umeisababishia familia yangu, wawe na shangazi Joyce. Nakwambia mtakichua cha mtema kuni. Unafikiri bado nimemalizana na nyinyi? Na ukisurvive kutoka huku msituni, bado una mimi, kwa sababu sitokuacha. Kama vile ambavyo baba yangu anateseka, ha? Ndivyo ambavyo mtakavyoteseka. Na nilikuleta huku kwa sababu nilijua hakuna mtu yeyote anaweza akakutoa katika huu msitu. Sasa utajua mwenyewe, wewe si mrembo. Chekea nyoka utakazozikuta huku, mafisi na machui, hata ukiliwa. Unafikiri nitalia hata jicho moja? Hata moja alitotoa chozi.
Sikiliza nikuambie, mimi sijafanya chochote. Unanihukumu tu. Sikiliza nikuambie Sharon, nisamee kama kuna mahali nilikosea, nisamee, lakini usiniache katika huu msitu, nitaliwa na wanyama wakali. Na kuomba Sharon, unisaidie kwa hilo. Mimi simtaki kaka yako, ni shangazi yako anataka mimi niwe na kaka yako. Shangazi yako ndo mwenye ubaya, sio mimi. Nisaidie, usiniache huku msituni, nisaidie, sijafanya kitu chochote kwa Uncle Joseph. Nisaidie nirudi mjini, huku msituni nitabaki na nani? Sharon,
Bado unanidanganya, unanidanganya. Kwa taarifa yako, nilisikia maongezi yako wewe na shangazi Joyce. Unakumbuka siku zile ulienda hospitali kumwona shangazi Joyce? Nilisikia maongezi yenu yote. Na unafikiri bado unaweza ukanidanganya mimi Sharon? Unafikiri unamdanganya dadangu? Sasa kwa taarifa yako, huyo dadangu ambao ulikuwa unajua ana roho mbaya, hana roho mbaya Sara. Roho ambayo niko nayo mimi ni roho mbaya kuliko maelezo. Sasa utabaki huku msituni. Wakisha kukula, eh? Hakuna mtu yoyote nimeacha kithibitisho chochote kwamba nimeondoka na wewe. Na nilihakikisha hata simu baby, na nitaitupa huko barabarani. Na kwa taarifa yako Marlene, nikutakie kifo chema. Nilisema sitowaua kwa mikono yangu, lakini nitasababisha mtakufa ndani ya mioyo yenu kama mlivyotuua sisi. Sasa sikiliza nikwambie, Sharon waga hatishiwi. Marlene,
Nisamee Sharon, nisamee, nisamee. Sikufanya hayo yote kwa kupenda. Yote uliosikia nilitumwa na shangazi yako Joyce. Mimi nilikuwa hata sipo. Alinipigia simu kwa sababu alijua my weakness ni Marco. Na mimi niko tayari hata kwenda mahakamani nikazungumzie hilo kama utanipa nafasi. Naomba nisamee Sharon, najua tumewakosea, lakini mimi sikupenda. Nilifanya hayo yote kwa mapenzi. Nilikuwa nampenda kaka yako Marco, na shangazi yako alijua huo ndo udhaifu wangu akautumia. Sharon, najua umekasirishwa, najua unaweza ukafanya kitu chochote kibaya, lakini hebu fikiria, ukiniacha katika huu msitu nikaliwa, wewe utafaidika na kitu gani?
Utafungwa Sharon. Ni lazima watachunguza na kujua kwamba wewe ndo umenileta hapa.
Sikiliza nikwambie wewe. Kumbe kuongea vizuri unajua, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Wacha nifungwe kama kufungwa ni rahisi. Na kwa taarifa yako, hata unitishe kitu gani, nataka ukae katika huu msitu na ukipata msaada. Mungu mwenyewe ndo anajua. Marlene, mrembo Marlene, mpenzi wa kaka Marco, ambaye unajing'ang'aniza kwa kaka yangu. Uliwezaje kumpenda kaka yangu wakati unamuua baba yake? Uliwezaje? Uliwezaje kushirikiana na shangazi kukata breki za gari ya baba yangu? Ina maana you don't love our family. Unapenda pesa za Marco. Na kwa taarifa yako, Marco umempoteza, na huyo shangazi utaenda naye gerezani iwapo ukisurvive katika huu msitu. Fia.
Hebu na wewe endesha gari vizuri. Hii gari ni ya kwangu. Unaendesha vibaya kama umenunulia wewe. Gari yenyewe huna, hujawahi hata kumiliki. Nitakushusha sasa hivi uende kwa miguu. Tena usiniuzi sasa hivi. Nilikuona namna gani ambavyo unamwangalia yule mwanamke pale chini, kana kwamba yani mimi ni takataka tu. Hivi unajua mimi nakulisha wewe? Unajua mimi nakuweka mjini? Ama ulielewi hilo? Usijisaulishe. Na siku nikikukamata na mwanamke mwingine, utaona kitu ambacho nitakufanya. Na hisi Jerison, utajua mimi Tina ni nani. Huwa sipendi mtu ambaye ananichezea chezea katika maisha yangu. Na ukifikiri kwamba umepata mwanamke wa kuchuna na kwenda kupeleka sehemu nyingine, nitakufundisha adabu. Utajua namna ya kutafuta pesa zako. Wewe si umependa kuwa Mario? Sasa Mario, inabidi uende kwa usalama na mimi. Hii ni kama gari. Ukichelewa kidogo tu itakugonga na utatoka kwenye reli. Shauri yako.
Mpenzi wangu, ni nini ambacho kimetokea mpaka unasema hayo maneno yote? Unajua namna gani Tina anavyokupenda? Nakupenda sana mama, lakini unakuwa unaninyanyasa kila wakati, hata nisiangalie pembeni, yani natakiwa niende mbele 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 tu. Tina, mimi ni binadamu bwana, wakati mwingine macho yenyewe tu unajikuta yameenda. Tatizo wewe unapenda kukasirika vitu vidogo. Punguza basi hasira. Mimi nimeamua kukulea na kuwa na wewe. Wewe fanya kazi, mimi sina shida na wewe. Lakini mama, niache basi hata macho yenyewe kupepesa, sitakiwi kupepesa. Mpenzi wangu, jiamini basi, mimi nakupenda. Jerison, niko ndani ya moyo wako na uko ndani ya moyo wangu. Siwezi kukusaliti na kwenda mahali pengine wakati wewe ndo mpenzi wangu. Mpenzi, ha? Nimekubali kuachana na yote na nikaamua kukufuata wewe, unioni tu. Mama.
Lorenzo, naona muda wa kukaa hapa nyumbani umeisha. Umeisha muda wa kukaa hapa nyumbani. Nikulee ukiwa mtoto na sasa hivi nije nikulee tena. Lorenzo, nataka utoke huko barabarani ukatafute kama wanaume wenzako. Sitaki kulea mtoto mjinga hapa nyumbani kwangu. Kesho na kesho kutwa nije niambiwe nimekupumbaza, nimekubeba vya kutosha. Hata kama ungekuwa na akili timamu, sasa hivi ungekuwa umetafuta kazi ya kufanya. Kwa sababu umezoea kubebwa na wanawake, wanawake ndio wakutafutie pesa. Ndio maana uko hapa nyumbani kwangu. Sitolea wanaume wawili, nikafanye kazi za vibarua, nitafute pesa, tuje tule. Na chakula hicho hicho bado ukae hapo unasubiri. Unasubiri mpaka nikupe sabuni ya kuoga. Lorenzo, wewe ni mwanaume, unatakiwa upambane na ujue namna gani ya kuweza kujipigania katika maisha yako. Kama unategemea mimi mama yako mpaka na uzee huu ambao bado kidogo nianze kupinda na kutembea na mkongojo, nianze kukuhudumia, sitoweza. Nenda katafute kama wanaume wenzako kuanzia sasa.
Mama, kwani mwanaume ana kipimo cha kulelewa? Mama, wewe ni mama yangu, tena mama yangu mzazi. Kama unanifukuza nikatafute kazi, hiyo kazi natafutia wapi? Basi mama, anza kunipa hela za kuweka mfukoni, ili ninapotafuta hiyo kazi nikipigwa na jua kidogo niweze kunywa japo maji. Mama, natembeaje na jua lote kali hili? Sina hata shilingi 100 mfukoni. Haya maji unajua huku mjini kila kitu ni cha kununua. Haya mama, unataka nife na kiu? Unataka nianguke? Mama yangu, jua ni kali, we unijui tu. Nyinyi wazee wa zamani tayari mmeshalizoea jua, lakini sisi watoto wa sasa hivi jua ni kali mama. Hebu nionee huruma bwana. Mama, kwani nakubuguzi na nini? Yaani hicho chakula tu unachotuhudumia mimi na mzee ndo ambacho unaongea kiasi hiko. Mama, mimi nitakuja kuwa bilionea ujue siku moja, alafu nitakutunza. Mama. We mama bwana, Mimi kijana wako bwana.
Hivi Lorenzo, umelogwa? Umelogwa wewe? Una akili timamu kichwani kwako? Wewe si mwanaume mtu mzima. Hebu angalia mandevu mpaka yamemzidi hata baba yako. Ina maana suna yaani miaka 35 na bado unaniambia kwamba bibi eti unanilea mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako, sijakataa. Lakini mzazi anafurahi pale ambapo mtoto wake anafanya kazi na kutunza familia yake. Wewe ni ulikuwa wa kututunza sisi, sio sisi tukutunze. Lorenzo, Lorenzo, usinilete upumbavu. Yaani nikitoka hapa nyumbani leo, nikirudi hautokula chakula hata kimoja ambacho utakikuta hapa, hata dawa ya mswaki. Sasa hivi utanunua. Unataka nikupe pesa uweke huko mfukoni? Mimi unanipanga hizo pesa za kuweka mfukoni? Mbona naweza nikakaa nikapika vibarua na nikaja na pesa nikala. Wewe unashindwa nini kwenda kufanya kazi ngumu ulete pesa hapa nyumbani? Eh? Yaani ni sharubu tu umebeba, unazunguka na sharubu. Ukipita huku ni sharubu tu. Eh? Kama mtaji ni hizo sharubu, nenda kanywe uuze ulete hizo pesa hapa nyumbani, usiniletee upumbavu mimi. Nadhani huyu Marlene alikuwa hajanijua vizuri. Yaani anafikiri mimi naweza eti nikabadilisha mawazo. Mimi Sharon sina tabia hiyo ya kubadilisha mawazo. Yaani nitawafanya, yaani makamasi atawatoka. Nitaangalia atatoka huku. Nimempiga kilomita zaidi ya 700. Nione kama atatembea na miguu mpaka arudi pale mjini. Na akirudi pale mjini nina yeye mpaka anieleze kilichomfanya wakakata breki ya gari ya babangu, na babangu akipata athari zozote, yaani hawatonijua vizuri. Uchungu ninaousikia ni lazima kila mmoja ausikie, lazima kila mmoja aupitie, na kila mmoja ataupitia kwa namna yake. Huyo shangazi sijamalizana naye, yaani nataka nikimwona akiwa, yaani akiniona tu anachanganyikiwa. Ngoja aone, mpumbavu mkubwa huyu. Yaani anafikiri mimi naweza tu nikakaa hapo kama mjinga. Asinichezee mimi. Sasa wacha nirudi. Hivi we mtoto, nani ambaye alikuleta katika hii dunia? Mimi na huyu mwanaume ambaye uko naye, ni nani mwenye thamani? Nikuulize tu Claudia, nilikuwa nakusisitizia kila wakati mama yako, na kusisitizia usome, kwa sababu nilijua ukisoma ndio kitu pekee ambacho utakuja kunisaidia nacho. Umenisaidia na nini? Kwenda kuolewa? Eh? Na vile vitoto ambavyo ulikuwa unabeba pesa kwangu unavipelekea. Claudia, angalia sasa tumebaki na nini? Wewe ndo ulikuwa ukunisaidia mimi. Eh? Tunaishi kwenye haya makevu mpaka lini? Haya mashimo tunaishi mpaka lini? Eh? Pale ulikuwa umekaa unafanya nini? Au siku hizi ndo unalala barabarani? Huyo mpenzi wako yuko wapi? Amepata pesa? Ana pesa? Kama ana nyumba twende tukamie. Hakuna sababu ya sisi kukaa huku kwenye haya mapori tunajificha ficha nini? Mimi niko huru sasa hivi. Haya, niambie ni nini ambacho ulikifanya hata kuja kuniona gerezani ilikushinda mtoto wewe, usivyokuwa na aibu. Mama, natamani kama ningesoma. Yaani huyo mwanaume amekuja kunigeuka. Mama, nilikuja gerezani lakini nilikutana na yule rafiki yako anaongea vibaya, akanifukuza na kuniambia kwamba tayari umetoka. Mama, nilikuwa sina jinsi, nikaanza kukutafuta, sina mahali pa kukaa. Yaani nilipokuona pale nilifurahi sana, kwa sababu nilijua angalau basi nimepata msaada. Mama, nisamee kwa yale yote nilikuwa nayafanya mama yangu, nisamee. Nilidanganywa, nikajua kwamba ananipenda kweli, kumbe alikuwa anapenda pesa zangu tu. Nikaacha shule mama, nikajua kwamba atanitunza, lakini kumbe hana kitu chochote. Tulikuwa tunakaa kwenye chumba kimoja, shida hata chakula na amenifukuza. Oh.
Sikutarajia kukuona hapa Clara, right? Hmm? Nakumbuka ulikuwa unazozana sana na dada yangu. Natumai sasa hivi umeshapata kazi sehemu nyingine. Haya, nimesikia unaniita. Natumai uko mzima wa afya kabisa. Nina sehemu ambayo unawahi, kwa hiyo naomba niende.
He? Dorian, bado hujaacha tu mambo yako? Au dada yako bado kakushikia akili? Manake nafikiri dada yako ndo ambaye anakushikia akili na kukwambia huyu utembee naye, huyu usitembee naye. We mwanaume bwana, unajua nakupenda tokea lini? Yaani nilikubali kuacha kazi kwa sababu yako. Clara anateseka juu yako. Unajua namna gani Dorian ninavyokupenda. Na nilikuwa tayari kabisa kuweza kukulinda. Dorian, hebu nionee huruma mimi mtoto wa mwenzio. Mimi nakujali Nakupenda na niko tayari kabisa kuweza kufanya maisha na wewe, na nikisema niko tayari kusettle down na wewe namaanisha. Dorian, hebu niangalie, mpaka mtoto wa kike anakutamkia maneno kama haya. Tambua kweli nakupenda na siwezi kukuchezea.